Ya, cha kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama Singida. Naweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu. Singida ni timu ambayo imesajili vizuri na kikosi kizuri na wamekuwa na matokeo mazuri katika game zao walizocheza. Sisi kama Simba tunalielewa hilo, kwa hiyo tumefanya maandalizi mazuri pamoja na ubora wao na uzuri wao na kuwa na matokeo mazuri katika michezo yao iliyopita, kuhakikisha lazima tupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Ujumbe kwa mashabiki wa Simba kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ya kikubwa tuna kwanza ni wape pole kwa game yetu iliyopita, kwa sababu hamna mtu asiyejua kama kila mwana Simba anaumia kwa matokeo mabaya, lakini cha msingi tunawaambia kwamba waje kutusapoti kesho, na sisi tunawaeleza kwamba hatutawaangusha, tutahakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Waandishi.
Kumekuwa kuna mwenendo ambao wa mabadiliko, mechi hii mmecheza hivi, mechi hii mmecheza hivi. Hiyo inawaletea mashaka mashabiki. Wewe unazungumziaje kama
Yaani sijakuelewa vizuri, mechi hivi mechi hivi, yani kwa maana gani?
yani inakuwa performance hii inaonekana nzuri zaidi, performance hii inakuwa tofauti, hasa mechi ya Kigoma tofauti na mechi za nyuma, kwamba
Ya, mimi nafikiri kama unataka kuongelea mechi ya Kigoma, ni kweli tulipoteza, lakini unaangalia uchovu kwa wachezaji ulikuwa ni mkubwa sana baada ya kumaliza mechi zetu, fatigue ilikuwa ni kubwa. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika Singida mapema, tuna karibuni siku mbili tumepumzika na imani utakuwa ni mchezo mzuri na wa ushindani hapo kesho.
Mwalimu, ni ngumu kiasi gani kwenda kukutana na Singida Black Stars ambao wapo katika uwanja wao nyumbani?
Ya, nimesema kwamba hakutakuwa mechi rahisi kati ya Simba na Singida, ukiachukulia kwamba Singida wana timu nzuri na wamekuwa na matokeo mazuri. Sisi kama Simba tunaelewa ugumu wao, kwa hiyo tumejipanga pamoja na ugumu wao tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Hali ya kikosi kwa sasa?
Tunamshukuru Mungu, kikosi kiko vizuri kabisa, wachezaji wote wako makini na wako kambini, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kuhakikisha tunapata matokeo.
Mwalimu, ukitazama maoni ya mashabiki wanaona kama imekwisha kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine ukiwa mwalimu una cha kuambia kuhusiana na matumaini ya kutoa ligi hii?
Nafikiri kila mtu ana maoni yake na watu anatucheza mpira kutokana na maoni ya mitandaoni. Kwa hiyo ukiangalia bado tuna nafasi kubwa sana. Gap la point lililobaki sio kubwa, mechi bado zipo nyingi sana. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi bado tuko katika nafasi ya kugombea ubingwa.
Mwalimu, kisaikolojia, kwa sababu wachezaji wametoka katika mchezo ambao wametoka kupoteza, kuna namna ambavyo walimu wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwarejesha katika mchezo unaofuata.
Ya, kiukweli wachezaji wote wako sawa sawa kabisa na nafikiri wachezaji wetu wengi wazoefu. Matokeo kama hayo so mara yao ya kwanza kuweza kutokea. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante. Za asubuhi waandishi. Tayari tumefika Singida, tayari tupo katika maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandalizi yako vizuri. Nachoomba tu mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi waje kutupa support.
Captain, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo wa kesho?
Mashabiki kikubwa tunawaomba tu wajitokeze kuja kutusupport. Tunafahamu matokeo ambayo tumeyapata nyuma, lakini kesho tunaenda katika mchezo mpya ambao ni mchezo muhimu, ni mchezo wa ligi. Tunahitaji tupate mwendelezo mzuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza gap na bado tuendelee kuwa katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi kuja kuendelea kutusupport.
Zimbwe, wewe ni captain wa Simba, kwa maana wachezaji mara baada ya kutoka katika mchezo kuna namna ambavyo mlikaa tofauti na makocha ambavyo waliwaambia. Nyinyi kama wachezaji mmezungumza nini kuelekea katika mchezo, ukiangalia ligi jinsi ilivyo, msimamo, lugha yenu ya wachezaji mliokaa mkazungumza nini?
Kikawaida kuna vitu ambavyo tunaviongea sipasi kuviongea hapa kama timu, lakini maneno ya mchezo ya kimpira ni yale yale, hasa mnapokuwa mmetoka katika matokeo mabaya. Kwa hiyo kama timu tunakaa tunaongea wapi tunaangalia wapi tumekosea kama wachezaji, na tunarekebisha na kuhakikisha kwamba tunaendelea kusonga mbele.
Neno kwa mashabiki wa Simba ambao wapo hapa, unawaahidi nini?
Ya kikubwa tunaahidi matokeo mazuri, ukizingatia kwamba mechi kama tatu nyuma Kwa maana kwamba mechi mbili za Champions League lakini pia na moja ya kombe la FA hatujafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa nachoahidi, mechi ya kesho tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu. Lakini pointi tatu hatuwezi kuzitafuta peke yetu. Kwa hiyo kikubwa na wao pia wajitokeze kwa wingi waje kutusupport kama wachezaji wao.
Vipi kwenye mitandao? Najua pia mna simu mnapitia, mnaangalia mashabiki wanaozungumza maneno mengine makali, bila shaka mnayapata, na jinsi ambavyo mkiyapata mna convert vipi ili kuleta vitu tofauti ambavyo wao wanavihitaji?
Nafikiri kazi kubwa ya shabiki ni kusifia na kutokusifia. Kwa hiyo yote hayo tunayapokea. Kwa hiyo tunapofanya vizuri tunaamini kwamba wanatupongeza. Tukifanya vibaya wanatukosoa. Nafikiri ni ndo kazi yao. Lakini kikubwa tuna yale mabaya ambayo wanatuambia ndo ambayo tunayachukua na tunaona kama ni sehemu ya kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunafanya vizuri.